Ya happy Sabbath. Na penda kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema ametupea tukaona sabato ya leo na tumekuja kumwabudu. Majina kwa wale ambao labda ni mara yao kwanza kunisikiza, naitwa Mhubiri Jadiel Mwangi, na mimi sana sana naona Mungu ameniita kufundisha watu ujumbe wa malaika watatu hata kule nje, na kwa sababu tumeomba, nataka tuweze kuangalia kwa kifupi ujumbe malaika watatu. Ni ujumbe wengine tunaujua, lakini kuna wakati mambo mengine yanakuja akiwa mageni. Kwa hivyo ni vizuri sana hata kama umewahi sikia, tunasoma Roho Mtakatifu anashukia watu wakati neno linasomwa. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 10. Roho Mtakatifu huwa anazukia watu wakati neno linasomwa. Kwa hivyo usichoke kusikiza hata kama umewahi sikiza tena. Matendo ya Mitume chapter 10 Acts of the Apostles chapter 10 verse 44 inasemaje?
Inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Kwa hiyo si mnaona neno la Mungu linaposomwa kuna nafasi ya Roho Mtakatifu kufanya nini?
Kushuka.
Kuwashukia wale wanasikiza na pia yule analitoa. Na hiyo ndio burudiko ambalo Mungu anataka watu waweze kuwa nalo. Kwa hivyo tusichoke kusikiza neno hata kama tumewahi lisikia. Ujumbe wa tatu ni ujumbe wa kuandaa wanadamu wote kwa ajili ya ile tunaita mgogoro wa mwisho, ambao mgogoro wa mwisho unaitwa the Mark of the Beast Crisis katika Revelation chapter 13 verse 16 to 18, na pia huo mgogoro tena umerudiwa katika Ufunuo 17 na Ufunuo 18. Na mgogoro huu utakuja kupata ulimwengu wote kabla mlango wa rehema kufungwa. Kwa hivyo mgogoro huu wa mwisho ambao unaitwa the Mark of the Beast ndio utakuja kuamua hatima ya kila mwanadamu. Wanadamu wote wakati wa mwisho watakuja kujaribiwa, waonekane kama wataweza kumwabudu huyu mnyama. Revelation 13 verse 1 to 10, na sanamu ya huyu mnyama na sanamu yake, na watajaribiwa kama watapokea alama ya mnyama huyu ambaye itakuja kulazimishanwa na sanamu hii, na sanamu italazimisha alama ya mnyama kwa kusema hakuna kununua na kuuza usipokuwa sasa na alama ya huyu au hesabu ya jina lake. Hiyo imerudiwa pia katika Ufunuo 17. Kwa mfano wa huyu mwanamke kahaba ambaye anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ambaye anamwendesha huyu mnyama mwekundu sana. Na hawa wawili wanatengeneza nyumba inaitwa Babeli Mkuu, ambayo sasa wanadamu wote wanaingizwa ndani ya hii nyumba ambayo inaitwa Babeli Mkuu. Na wale ambao wataokolewa wakati wa mwisho ni wale ambao watatoroka Babeli, wajitenge na hii Babeli Mkuu, waende kwa Kristo na washike amri za Mungu pia. Pia wale watashida huu mnyama na sanamu yake na washida alama ya mnyama, Ufunuo 14 mstari wa kwanza na Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema ni wale ambao watasimama na mwanakondoo katika mlima Zayuni, wakiwa na jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Na hawa ni wale ambao watakuwa watakatifu, ambao watashika amri za Mungu na washike imani ya Yesu.
Huwa tuna Biblia inasema kwamba huyu mnyama wa nne, huyu mnyama katika Bible ni mfano, ni jina mfano. Mnyama katika unabii ni jina mfano ambalo linamaanisha ufalme wa nne duniani, ufalme wa nne duniani. Na hiyo tunasoma katika kitabu cha Danieli 7:23 mpaka 27. Anasema kwamba kuna mnyama wa nne ambaye alikuwa na pembe 10, na baadaye kukatokea pembe nyingine ndogo ambayo iliweza kufuta kung'oa pembe tatu, na ile pembe ndogo ikaweza kunena maneno kinyume na Mungu, ikabadilisha sheria za Mungu na ikawatesa watakatifu wa Mungu, na watakatifu wakawekwa mikononi mwake kwa nyakati mbili na nusu nyakati. Kwa hivyo huu mnyama wa nne ni utawala wa nne. Utawala wa nne sasa hapa ni utawala wa Roma, lakini sasa Roma ikiwa chini ya uongozi wa pembe mdogo, ambaye pembe mdogo ni utawala wa Roma ya mapapa, ambayo Roma ya mapapa ni utawala ambao unatafuta kushikanisha dini na serikali. Kanisa la Katoliki iliweza kuingilia kuondokea Kristo kama msingi wa kanisa. Kanisa la Katoliki kaondokea Kristo kama Bwana wa kanisa. Kanisa la Katoliki kaweza kuondokea Kristo kama kichwa cha kanisa. Kanisa la Katoliki kaweza kuondokea ukweli wa kwamba Kristo ndiye mwombezi pekee katika kanisa, na pia kanisa lile likaweza kuingilia sheria za Mungu, wakafuta amri ya pili, ya nne wakabadilisha Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili, halafu ya 10 wakaigawa. Na sasa kanisa likawa limeinua mwanadamu mahala pa Yesu. Mama wa Yesu akainuliwa, akafanywa kuwa mwombezi. Na ili swala la kuinua mama wa Yesu kama mama ambaye ni tofauti na wamama wengine ni swala ambalo ni nyeti sana. Kule Western Kenya tulisikia juzi kuna mama alisema alitokewa na yule ambaye sasa anasema ni Mungu, na yule mama akasema kwamba, akadai kwamba Mungu alimwambia yeye ndiye Maria aliyemzaa Yesu. Na huyo mama sasa akadai kwamba Mungu alimwambia sasa kuanzia leo amekuwa mtakatifu, amekuwa bikira hata kama ako na watoto watano. Mlisikia hiyo?
Niliiona lakini sikusikia.
Unaona sasa msingi wa fundisho lile ni kwamba watu wanainua mama wa Yesu anainuliwa kama ni mama special, lakini Biblia inasema kwamba mama Yesu alipata neema. Mama wa Yesu sio kwamba alikuwa amezaliwa special. Yeye ni neema alifanya nini? Alipata, kama vile wenye dhambi wote wanapata neema, na kila mama anaweza pata hiyo neema akimwamini Yesu, na atakuwa amebarikiwa katika wanawake wote. Katika ile ombi la ile wanasema sala ya wanasema huwa wanasemaje? Umebariki, wanasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini Bible inasema katika Luka sio kwamba Maria alibarikiwa kuliko wanawake wote, ni amebarikiwa katika wanawake wote, katika wanawake wote. Kwa hivyo anayetupea neema sio Maria amejaa neema, ni Yesu amejaa Neema.
neema.
Kwa hivyo hii system inainua binadamu mahala pa Mungu. Unaona sasa mama Yesu akainuliwa akawekwa katika level ya hata zaidi ya Mungu, sababu anasema is the mother of God, na akafanywa mwombezi. Kwa hivyo hiyo swala linafanya hata wamama leo wengine wapende kufanya nini? Kuwa wanajitanisha na Maria kama sasa kule Western, na hiyo ni superstition. Kwa hivyo huyu pia akainua maaskofu, akainuliwa akafanywa makuhani, na watu wakafundishwa sasa kupeleka dhambi zao kwa hawa makuhani ambao ni binadamu.
Na pia miongoni mwa hao maaskofu mmoja akainuliwa, akaitwa askofu mkuu, akaketishwa katika nafasi ya Kristo katika kanisa. Yesu ndiye anaitwa mchungaji mkuu wa kanisa. Soma hiyo Petero wa kwanza chapter 5 verse 4 usikie. Na pia Waebrania 13 mstari wa 21 pale inasemaje?
Petero.
First Peter chapter 4, 5 verse 4.
Inasema First Peter 5 verse 4.
5 verse 4.
Inasema na mchungaji mkuu
Na mchungaji mkuu
atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu
atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu
ile isiyokauka.
Kwa hivyo Kristo ndiye mchungaji mkuu.
Yeah.
Hebu rudi hapo verse 2.
Hiyo hiyo tu.
Usikie Peter anasema msiwe mabwana. Peter akakanya wazee kujifanya mabwana katika kanisa.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu
Mtume Peter akaambia wachungaji wazee walichunge kanisa
na kulisimamia, si kwa kulilazimisha, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo,
na kulisimamia, sio kwa kulazimishwa bali kwa hiari kama Mungu atakavyo,
si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Si kwa kujifanya. Endelea.
Haya, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao.
Kwa hivyo Yesu, Apostle Peter ambaye kanisa la Katoliki linadai ya kwamba ndiye alikuwa papa wa kwanza,
Yeah.
Apostle Peter akasema kwamba yeye akawashauri wazee, akawaambia kwamba sio kwa kujifanya mabwana katika mitaa ya
Mitaa yao,
katika miji ya miji ni kanisa. Katika Bible city is the church.
Yeah. Yeah.
So Peter akaambia kanisa wazee wasifanye kuwa mabwana katika makanisa yao.
Mabwana. Yeah.
Lakini sasa hapa kuna mwingine huyu anajiinua anajifanya bwana katika kanisa. Kwa hivyo na hiyo Waebrania 13
Waibrania 13
20.
Inasema basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu.
Mchungaji mkuu wa kondoo. Kwa hivyo Yesu ndiye mchungaji mkuu wa kanisa ambaye
Alikuja duniani kwa njia ya damu,
alimleta kutoka kwa kaburi. Kwa hivyo Yesu ni mchungaji mkuu sababu alikufa na akafufuka.
akufufuka.
Lakini sasa hapa tunaona kuna yule ambaye anajifanya kuwa mchungaji mkuu wa kanisa na anainuliwa kabisa na hata kuketishwa katika nafasi ya Mungu. Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 3, Biblia inamuinua, inamuelezea huyu na inamuelezeaje?
Wathesalonike wa pili chapter 2
2 kuanzia 3.
kwanza 3 inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Paulo anasema siku ya Bwana haitakuja
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu. Ukengeufu ni kanisa kuondokea ukweli wa mitume na manabii,
ukafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu.
Haya, hiyo ingine. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Yule mpingamizi unasikia anajiinua kuliko kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
hata yeye mwenyewe katika hekalu la Mungu. Katika Agano Jipya ni kanisa la Mungu. Hiyo ni kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20 na 21. Hekalu la Mungu ni kanisa la Mungu ambalo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na kanisa hili watu wanapokubali kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo akiwa ndio jiwe kuu la pembeni, Sasa wanapokuja pamoja wanakuwa hekalu. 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 Kwa hivyo hekalu ni kanisa la Mungu. Sasa huyu ana keti katika hekalu, ni kumaanisha kwamba yeye ni kiongozi wa kanisa, ya
Hekalu la Mungu, wa kanisa, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anajionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa huyu ni yule tunaita Antichrist. Antichrist katika Bible ni yule ambaye anajifananisha na Mungu. Antichrist anajifananisha na Mungu. Kwa hivyo anaendelesha huku akimpiga Mungu. Na hii spirit ilionekana kwa shetani kabla ya shetani kuanguka ama kabla ya shetani kuondolewa kutoka mbinguni. Isaya chapter 14 ukianzia verse 13 to 14, nabii Isaya anasemaje kuhusu shetani?
Chapter 14:13 Aya, nasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
And 14. Shetani akiwa mbinguni akapenda kupaa mbinguni. Anamaanishaje? Inamaanisha kwamba mbingu iko na kuna level, kuna the highest heaven na kuna heaven. Sasa the highest heaven ni mahali ambapo Mungu anaketi katika, ameweka kiti chake cha Kiti cha enzi Yesu peke yake na Baba ndio anakikalia.
enzi.
Lakini sasa shetani alikuwa anataka kufanya nini? Kupanda mpaka the highest heaven. Endelea.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Yeah, kwa hivyo shetani anatafuta kuketi. Shetani, malaika hawajaumbwa waketi, malaika wameumbwa wasimame, lakini shetani akatamani kuketi.
Yeah.
Ukiangalia maono yote ambayo Mungu alionyesha ya hekalu ya mbinguni, aliona kiti, alionyesha watakatifu, manabii wanaona kiti kimoja ambacho Mungu amekalia na Yesu amekalia katika upande wa kulia, malaika wakiwa wamesimama. Kuna fungu kama hiyo katika kitabu cha, kuna nabii alionyeshwa, mnaweza tafuta, akaona malaika wamesimama na Mungu ameketi. Sasa shetani anataka kuketi katika kuinua kiti chake. Endelea.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Yeah, alipenda kuketi katika mlima wa mkutano. Hiyo ni kumaanisha kwamba alikuwa anataka kuketi akitawala.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Pande za mwisho za kaskazini ni Mount Zion. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 48 verse 2. So, shetani alitaka kuketi wapi? Mount Zion, mahali ambapo Mungu anafanya nini? Anaketi akiabudiwa. Endelea.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na aliye juu. Unaona sasa shetani malengo yake ni kwamba anataka kujifananisha na Mungu akiketi mahali pa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hivyo shetani anapigana na Yesu. Yesu ndiye anaitwa Mikaeli, ambalo jina Mikaeli inamaanisha kwamba yule ambaye anafanana na Mungu, who is like God. Kwa hivyo huyu basi, huyu rudi kwa Thesalonike wa pili. Huu ni utawala mapapa, binadamu ambaye anampiga Yesu, lakini hampigi akichukua sura mbaya, anampiga akichukua mfano wa Mungu.
Na Mungu.
Yeah, hii ni hatari sana. Huyu ni hatari kumtambua, maana anapiga Mungu akijifananisha na Mungu.
Na Mungu.
Yeye hapige kwamba hakuna Mungu, hata hapigi kwamba hakuna Yesu. Lakini sasa yeye anakubali wote wako, lakini sasa yeye anasema yeye ndiye anawakilisha. Yeye ndiye aliachiwa nafasi hiyo ya kufanya nini? Kumwakilisha Mungu na Kristo duniani. Na akisimama katika hiyo nafasi sasa ya Mungu, sasa inakuwa gumu kumtambua, na ndiposa lazima Yesu angekuja kufunua huyu. Yule ambaye angemfunua shetani mbinguni, mnajua ni Yesu. Nani alikuja kupigana na shetani? Ilibidi Mikaeli akuje, sababu shetani alidai ya kwamba yeye ni Mungu, si alidai yeye anafanana na Mungu.
Na lakini yeye sio Mungu na hafanani na Mungu. Sasa ikifika hapo mtu aseme kwamba yeye ni wa Mungu na aseme yeye ndiye wa Mungu na yeye ndiye ako na hiyo nafasi. Sasa unafikiri Mungu atafanya kitu gani kudhibitisha huyu sio yule, huyu ni kupiga anapiga? Kule Western kuna mtu alikuwa anaitwa, na kule Western kuna vitu vinatokeaga, anaitwa Yesu wa Ntongara Ntogareri. Kule Western pia, Western kulitokea Jehova Wanyonyi. Sijui kwa nini kule, lakini ni kwa sababu ya mafundisho ya kanisa la Katoliki, sababu wale wote wanatafuta kujifananisha na Mungu, kujiita Mungu. Angalia Jehova Wanyonyi alijiita Mungu. Unafikiri aliborrow hiyo idea wapi? Si ni kwa upapa ambao unajiita, unainua watu ambao wanajiita Mungu. Angalia mwingine sasa alitokea akasema yeye ndiye Mama Maria. Unafikiri alitoa hiyo idea wapi? Ni kwa sababu kanisa la Katoliki linainua mama yeye, na hakuna mama hataki kuinuliwa hivyo, ama kuna mama hawezi kupenda hiyo. Pia sasa Ntogareri anajiita Yesu. Sasa akashikwa akapelekwa kotini. Unajua mawakili wake walisemaje? Mawakili wake ambao bado ni watu ambao sio wacha Mungu walidai ya kwamba kama mnadai kwamba Ntogareri sio Yesu, basi mlete Yesu. Wakasema mlete Yesu hapa, ndio sasa tujue huyu Yesu wa kweli akuje sasa. Na Yesu wa kweli akikuja, atutakuja kufanya nini? Itajulikana huyu ndiye anaongea huo. Sasa hawakuweza, hakuna mtu alireproduce the true Christ. Kwa hiyo kesi ikaisha. Unaona? Sasa mbinguni hiyo wazo lile, idea hiyo ni idea tunaweza itumia, na hiyo ndio idea Mungu alitumia. Wakati shetani alisema yeye, alidai yeye ni wa Mungu, yeye ndiye anointed, yeye ndiye mwana wa Mungu, na yaani yeye ndiye anafanana na Mungu. Nafikiri Mungu angefanyaje? Mungu ni kuleta sasa yule mwana wa Mungu wa kweli aonekane. Na kwa hivyo sasa kule mbinguni Mikaeli ambaye who is like God, Mikaeli inamaanisha who is like God, akaletwa. Mikaeli inamaanisha who is like. Kwa hivyo nani pekee anaweza pigana na madai ya shetani? In person or through the Antichrist? Murimi, nani peke yake basi anaweza shindana na madai ya shetani ya kudai kufanana na Mungu na kudai yeye ndiye mwakilishi wa Mungu? Ni Mikaeli. Kwa Jesus Christ in person ndiye alikuja hapa duniani kupambana na madai ya shetani. Na wakati wa mwisho sasa, na hii msikize vizuri, wakati shetani anasimamisha upapa Mrimi, Mungu anainua Wakristo ambao ni Wakristo, Wakristo ambao ama kanisa ambalo ni kanisa ambalo lina la Kristo duniani. So wakati wanainua duniani, basi Mungu anafanyaje? Mungu anainua Wakristo wa kweli dunia. Mnafikiri basi ndio mnaona wakati upapa ulitokea mara kwanza na ukapata kiti, ukapewa kiti na shetani. Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 13 inasemaje, Murimi? Mungu alinua watu wanaitwa anti watu ambao walipigana hiyo. Hebu soma usikie.
Revelation 2:14.
Mahali nasema najua ukapo.
Revelation 2 verse 14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli.
Balaamu ni huyu pia. Huyu ako na majina mengi. Katika Agano Jipya anaitwa
Balaamu.
Balaamu akashawishi Balak. Balak alikuwa ni mfalme, atie ukwazo mbele za Waisraeli.
Waisraeli. Kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu za kuzini.
Unasikia? Endelea.
Aya 15. Vivyo hivyo wewe nawe Unao watu wayasikiao mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Aha.
16. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Hebu teremka hapo chini katika kanisa la Pergamos.
Thiatira.
Pergamos.
18.
Mahali anasema kuhusu, najua uko hapo.
18 ya Thiatira.
Hapana, mahali anasema kuhusu kanisa, mahali uko hapo, angalia 12 basi.
Ya 11. Pergamo. Nasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye
Mahali anasema kwamba najua mahali uko hapo katika kanisa la Pergamos.
Oh, 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali mawili. Tuendelee 13. Na pajua akaapo,
Na pajua ukaapo,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu.
Walishika sana jina langu, Aha.
Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Kwa pointi ni hii, sikizeni. Wakati huyu anatokea, wakati shetani anatokea akijiinua kupitia kwa mwakilishi wake, akijifananisha na Mungu, basi Mungu anafanyaje? Akijiita Mkristo wa kweli, Mungu anainua Wakristo wa kweli.
Wa kweli.
Na Wakristo wa kweli sasa wanafunua tabia ya Mungu kikamilifu, na pia wanamfunua huyu.
Kamilifu.
Unaona sasa? Kwa tusikose kuelewa hiyo pointi ya kwamba mnapoona upapa ukiinuka duniani ni kitu gani sasa basi Mungu anataka kusimamisha? Mungu anasimamisha watu ambao ni anti, kwa watu ambao wako na wanamwakilisha Kristo kikamilifu na wanatetea Ukristo kikamilifu, Na wao ambao wanaposimama wanamuinua the true Christ, wanakuwa na the spirit of Christ, Na the spirit of Christ inafunua dhambi, Ufunuo 16, na inakemea dhambi.
Antichrist. Kikamilifu. Christ.
Kwa hivyo inafunua shetani kupitia kwa na ajenda zake. Mnaelewa eh? Kwa saa hii ni kitu gani Mungu anainua? Mungu anatafuta kuinua the true Christianity. Wakati huyu aliinua watu walikuwa wanaitwa Waldenses, Na baadaye akainua Reformer, Protestant Reformers ambao walifunua the true Christianity, lakini waliteswa.
Waldenses. Reformers. Christianity,
Antipas, tunaambiwa hapo aliuawa shahidi wangu mwamini. Na sasa huyu anapoua sasa anafunuliwa kabisa kwamba yeye ni wa uo, yeye ni wa shetani, sababu shetani ndiye muuaji, shetani ndiye anamwaga damu ya watakatifu kuanzia damu ya Abel. Mnaona sasa eh? Kwa hivyo huyu anapoua basi anafunuliwa kabisa kwamba huyu ni mpinga Kristo. Ni wapi shetani alifunuliwa kabisa? Si ni msalabani, wakati ambapo alimuua mwana wa Mungu. Hata ile sympathy ambayo malaika walikuwa na shetani, unajua wakati kuna malaika walibaki mbinguni, lakini wakawa na bado wana sympathize na shetani kidogo, yani hawajajua vizuri kuhusiana na the great control mpaka msalabani. Sasa ndio malaika wale walifanya nini? Walimtambua shetani kabisa, wakajua kwamba yeye ni muuaji, sio vile yeye anadaa. Kwa hivyo huyu lazima Mungu amfunue, lazima Yesu akuje kumfunua. Ni kama Judas. Judas alikuwa amejificha sana. Judas wakati wote alikuwa anadai kwamba anatetea masikini. Na mtu ambaye sasa anakuja na kutetea masikini, unafikiri ni watu wangapi wanaweza muelewa?
Mtu ambaye anakuja ni mbaya lakini anatetea maskini. Kuna watu watamtambua kwa urahisi. Kwa hivyo sasa huyu ako hivyo, yeye anadai kutetea masikini kama Judas. Judas alikosoa Mary Magdalene kwa sababu Mary Magdalene alifanya nini? Aliweza kununua mafuta ya pesa nyingi sana, akaweza kumpaka Yesu, akampaka Yesu na nywele zake, mafuta yale na nywele zake. Kwa kweli huu ni utawala papa ambao ulitawala Ulaya kipindi kinaitwa the Dark Age, kuanzia AD 538 mpaka AD 1788. Na huyu kitu alifanyia dunia, aliondoa ile tunaita uhuru wa kuabudu na uhuru wa kujielezea. Wakati walitawala dunia hakukuwa na uhuru wa wote. Kwa hivyo huyu ndiye adui mkubwa wa uhuru, ile tunaita uhuru wa dhamiri na uhuru wa Ndio anasema kwamba the people need, na msikize point sababu hii ndio kazi yenu. People need to be taught kuhusu kuendelea mbele kwa ambaye huyu ambaye ndiye adui mkubwa sana wa both civil and religious liberty. Saa hii mataifa dunia si liberty zinaenda zikiondolewa. Saa hii ni freedom gani hata Kenya tunaona inaondolewa? Inaitwa freedom of expression.
Expression.
Unafikiri nani yako nyuma ya huyu akitumia marais wa dunia kuondoa freedoms? Tutakuja kuona ni huyu. Sasa kufika 1788, sikizeni, huyu akaondoa uwezo wa kutawala serikali. Kwa hivyo pia huyu alisimamia unabii wa Jezebel. Jezebel, ilikuwaje wakati wa Jezebel? Ahab alimuoa Jezebel. Hebu soma hiyo kitabu cha First Kings chapter 16, kwa sababu huyu pia anatimiza unabii wa Jezebel.
Jezebel.
Hebu sikia, huyu anaitwa Jezebel.
16 ngapi?
16 verse 31.
16 that one. Yeah, nasema ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwona Yezebeli binti Ethbaali.
Kwa hivyo Ahab akaongeza makosa. Kwa hivyo hata mbeleni alikuwa na makosa. Wewe umetuzungumzia kuhusu Jeroboam baba yake ambaye alikuwa na makosa matatu.
Yeah.
Sasa mtoto wa Jeroboam alikuwa anaitwa Ahab, akaongezea makosa mengine.
Ahab. Yeah.
Makosa gani aliongezea?
Akamuoa Yezebeli binti Ethbaali.
Akamua Jezebel binti
Ethbaali.
Ethbaali. Unasikia hiyo Ethbaali ni jina hilo Ethbaali ni jina la ibada juu halafu
Mfalme wa Sidoni. Akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Kwa hivyo Ahab akaongezea makosa. Tayari alikuwa na makosa, lakini akaongezea makosa ya kumuoa Jezebel ambaye alikuwa ni
Jezebel binti Ethbaali,
mke ama mtoto wa Ethbaali ambaye Ethbaali alikuwa ni mfalme wa Sidoni.
Wa Sidoni.
Kwa hivyo akafanya intermarriage, yani akafanya marriage. Watu wa Mungu, mtu wa Mungu akafanya marriage na mtu asiye wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo mfalme akaoa Jezebel. Hii inamaanisha hivi ni kwamba sasa hapa katika Bible mwanamke anafananishwa na kanisa.
Kanisa.
Kwa sasa inafananisha kwamba Waisraeli ama Ahab hapa ili ilikuwa ni muunganiko wa dini ambao ni dini ya uongo ikishikana na serikali ambayo pia serikali ilikuwa ni baya inanyanyasa. Na ni kitu gani kilifanyika wakati watu wa Mungu waliposhikana basi na watu wa mataifa? Waka ibada ya juu, Waisraeli wakaabudu Baali.
Baada
Kwa hivyo pointi iko hapa, kitendo hiki cha Ahab kumuoa Jezebel kinarudiwa wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho tunaona Jezebel Angalia Revelation chapter 2 verse 20.
Yeah. Revelation 2:20 inasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Lakini nina neno juu yako wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
Sasa hapa ilikuwa ni wakati wa kanisa la Thyatira, wakati ambapo sasa kanisa kwanza fika hapo.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Kwa hivyo kanisa la Thyatira lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa la Mungu, wakati Jezebeli spiritually aliolewa na Ahab spiritually.
Ahab.
Kwa hivyo nilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa duniani wakati kanisa la Katoliki likiwa limeasi, likiwa kanisa kahaba. Jezebeli alikuwa mwanamke kahaba, aliolewa na serikali. Bado serikali zilikuwa ni mkumbuke serikali za kule Ulaya zilikuwa zimekataa gospel ilipoletwa na mitume. Si mitume walihubiri Europe, Rome, na true Christianity ikawa imesimamishwa hata kule Rome. Lakini je, Rome ilikubali true Christianity? Si ilikataa.
Ilikataa.
Wakawaua mitume na kanisa la mitume.
Mitume.
Kwa hivyo hata huyu Ahab hakuwa mtu mzuri, lakini pia akaongezea makosa, akaolewa, akawa nani?
Yezebeli.
Jezebel, ambalo sasa ni kanisa ambalo lilikuwa limeondokea Yesu, lilikuwa wakati moja la Kristo. Unajua the church in Rome ilikuwa wakati moja kanisa la Mungu. Tunaona Paulo akiandika the church in Rome. Lakini ikafika wakati sasa kanisa lile likaondokea Jesus as its foundation, likamwondokea Christ as its head, wakaondokea mafundisho ya Bible ya amri za Mungu. Ya pili wakafuta, ya nne wakaleta ibada ya Sunday. Na kanisa likiwa limeanguka, limeigiza hata mambo ya umizimu, kuinua hata wafu, ibada ya wafu. Mkumbuke ibada ya Maria ni ibada ya wafu, sababu Maria alikufa na hawezi kutuombea. Basi kanisa likawa limekuwa harlot. Na Ufunuo 17 Biblia inaelezea kanisa la Roma kama kanisa la harlot woman. Hebu soma Ufunuo 17
17 ngapi?
hiyo 5.
Nasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ya. Kwa hiyo makahaba tunasikia, unajua Jezebel alikuwa bado ni kahaba. Hebu soma Jezebel alikuwa ni kahaba. Soma hiyo First Kings 9 verse 22.
Yeah, First Kings 9:22 nasema lakini yeah?
Second Kings.
Oh, Second Kings. Second Kings 9:22 nasema ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu?
Ni amani Yehu?
Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli
Uzinzi wa mama yako Jezebel
na uchawi wake ni mwingi.
Kwa hivyo huyu mwanamke Jezebel alikuwa ni mzinzi na
mchawi.
mchawi.
Yeah.
Kwa hivyo huyu ni mzini, ameondokea Kristo, akashikana na wafalme wa ulimwengu, na pia ni mchawi, maana kwamba anainua ibada ya wafu.
msingi na
Si mnajua ibada ya wafu ni ibada ya kichawi. Mnabari ya kwamba ibada ya wafu inalinganishwa na uchawi? Mnabari ya hiyo? Ibada ya wafu inafananishwa na uchawi.
Uchawi.
Ya, ibada ya wafu ni moja ya ibada ambazo zinashikanishwa na ushirikina. Hiyo ni kitabu cha Deuteronomy chapter 18 ukianzia verse 9.
Mpaka 15. Nasemaje?
Deuteronomy 8 18.
18.
18 verse 9. Nasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. 10. Asionekane kwako mtu ampisaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11. Wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandisaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Kwa hivyo ibada hizo zote za kichawi, moja ni kuomba wafu.
Wafu.
Kwa hivyo watu wanapoomba Maria, wanapo ambia watakatifu waombee, ibada sio ni ibada ya wafu.
Yeah.
Kwa hivyo hapa kuna witchcraft, na sio hiyo tu, witchcraft hapa iko kwa wingi.
Kwa wingi.
Kwa hivyo huyu ndiye mama wa hizo machukizo yote. Kwa hivyo sasa huyu anaitwa kahaba. Yule tunamsoma kwa sababu ya Revelation chapter 2 verse 20 inasema kwamba yule mwanamke afanye naye awafundishaye watu
Yeah.
kutoa vitu, kukula vitu ambavyo vimetolewa sadaka. Vitu ambavyo vimetolewa sadaka, tusome kitabu cha Numbers chapter 25, msikie vile uasherati na kukula vitu zilizotolewa sadaka kwa wafu inaendeshana. Numbers chapter 25.
Verse?
Numbers chapter 25. Anzia verse 1 to 3.
Inasema Sitimu, basi Israeli akakaa Sitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Nataka muone vile kuna uhusiano wa kuvunja amri ya Mungu ya saba na ibada ya mashetani.
Ya. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizo wachijia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Mnasikia? Ilianza wapi? Waisraeli wakatulia, wakafikiri wamefi. Unaona vile ulitufundisha asubuhi.
Yeah.
Hatua ya kwanza ya kuanguka ni wakati mtu anasi sasa ako amefika.
Imefika.
Wewe unafika mahali sasa unakuwa comfort zone.
Yeah.
Unapoingia katika comfort zone, sasa hapo ndipo anguko linaanza.
Yeah.
Tujihadhari sana na comfort zone.
Comfort zone.
Walipofika comfort zone wakastarehe huko Shitimu. Basi sikia.
Haya. Ikawa Israeli
Basi kukaletwa kukakuja makahaba.
Yeah.
Wakafanya Waisraeli wazee wazini na makahaba wale. Baada ya kuzini na makahaba
Wakaenda kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Wakawalika waende katika sadaka.
Ya, sadaka walizochinjia miungu yao.
Walizichia miungu yao.
Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Unasikia? Kwa kuvunja amri ya saba, ibada ya miungu, alafu sasa hukumu ikakuja.
Yeah.
Hebu sikia vile Zaburi anasema, Zaburi 106 verse 28, akirudia hiyo hiyo tu, lakini umefika verse 3?
106, Hiyo.
Ulifika verse 3? Sawa, enda basi 106 verse 3.
106 106:28.
Verse 28.
Inasema wakajiambatiza Wakajiambatiza na Baal Peori,
Waisraeli wakajiambatanisha na Baali Peori. Unasikia Baali Peori, Baali Peori bado ni ile ibada ya jua.
Wakazila dhabihu za wafu.
Wakazila dhabihu za wafu.
29.
28.
Ya, hiyo ni 28, sasa ni 29.
Kwa hivyo fika hapo, wakazila dhabihu za wafu.
Za wafu.
Kiingereza kinasema
Ya Kiingereza inasema they joined themselves also unto Baal Peor and ate the sacrifices of the dead.
they ate the sacrifices of the dead.
The dead.
Kwa hivyo mnasikia hii ilikuwa ni ibada ya mizimu. Ibada ya mizimu. Ibada ya mizimu ni wakati ambapo sasa watu wanatolea makafara wale wanaamini ni wafu, lakini sio wafu, ni mashetani.
Mashetani.
Si unaona iko na hatari kubwa sana. Na hii ilikuwa at the border of the Canaan.
Ana
Karibu tu walipokaribia kuingia Canaan, wakiona ile ndio Canaan, sasa ndio jaribu lile lilikuja. Na saa hizi tunasema tuko karibu sana na heavenly Canaan. Unafikiri ni kitu gani shetani atafanya watu wa Mungu? Kutakuwa na spiritual fornication na literal fornication.
fornication.
Literal fornication ni uasherati wa kawaida. Uasherati, angalia vile saa hii mavazi ya wanawake. Hamuoni hiyo ni jaribu kubwa sana hata kwa watu wa Mungu, especially wale ambao wanakaa huku mitaani kuishi maisha masafi. Alafu pia kuna spiritual fornication ambao sasa ni kanisa la Mungu kushikana na ulimwengu.
Fornication. Ulimwengu.
Saa hii kanisa la Sabato duniani limeshikana na limeingia kwa miunganiko ya ulimwengu, wameshikana na United Nations, wameshikana na miunganiko ya makanisa, wameingia kwa ecumenism. Hata viongozi wao wanasema wazi, akina Diop. Kwa hivyo we are at the border of Canaan. Na hii sasa itakuja kuleta ibada ya Baali Peori, ibada ya jua, ibada ya jua itakuja sasa kulazimishanwa. Na Waisraeli walianguka wengi sana, hata saa hii wengi watakuja kuanguka. Kwa hivyo ibada ya Baali inatokana na watu forsake God na his commandments. Soma kitabu hiyo cha First Kings chapter 16
Verse
verse 8, First Kings chapter 18 verse 18. Tunapoenda tukimaliza.
oh, 18:18 nasema, naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana,
Mumeziacha amri za Bwana,
nawe umewafuata Mabaali.
umewafuata Mabaali.
Yeah.
Umewafuata Mabaali. Umewafuata Mabaali. Kwa hivyo watu wanapoacha Bwana na amri zake wanaingia katika ibada ya
Mabaali, miungu zingine
Mabaali. Na hii ibada ya Mabaali ndio ilifanya Waisraeli kusinyesha kwa miaka mitatu na nusu, na ndio ilifanya wakati wa kule Ulaya kuwe na kipindi cha zama za giza, miaka mitatu na nusu ya kiunabii, wakati Jezebel itawa miaka mitatu na nusu ya unabii ilianzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798, AD 538 to AD 1790.
na nusu. 98.
Kukawa hakuna ile tunaita spiritual darkness. Pia tutaexhaust kwa hii, hatutaingia kwa hii saa hii, lakini pia wakati huu, wakati kanisa lilishikana na serikali, na hii imeandikwa pia katika Daniel chapter 11 verse 30, hiyo unabii wa vile huyu Rome ilienda kusikiza kanisa la Roma, Roma ya Kaisari, soma,
Daniel chapter 11:30.
ikaenda kusikiza kanisa la Roma na wakashikana, wakaoana.
Yeah, nasema maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye,
Sasa hapa ni wale ambao tunaita ni zile tribes zilianza kupiga Rome. Unajua Rome ilifika wakati kukatokea wale tunahitaji wale ambao walifanya Roma ivujike vujike, Barbarian tribes ambao walikuja wakaanza kupigana na Roma yenyewe, Roma ya serikali, Roma ya Kaisari. Sasa Roma ikawa imekosa nguvu na ikawa imevujavujwa, ikawa ni mataifa 10 ya Ulaya.
Ulaya.
Sasa Roma ilipofikia wakati huo, sasa Roma ilifanyaje? Ilighadhabika ilipoangamizwa na barbarian tribes, alafu
Basi atavunjika moyo,
ikavunjika moyo. Kwa hivyo Rome ikaweza kudidimia katika uweza wake, nguvu zake, ikakosa nguvu zake.
naye atarudi kulighadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadri apendavyo.
Aha. Aha.
Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu.
Atarudi na kuwasikiza yule
Walioacha hiyo agano takatifu.
nani alikuwa ameacha agano takatifu by AD 400? Nani alikuwa ameondokea agano takatifu? Si, ni kanisa la Katoliki. Si lilikuwa limeondokea agano takatifu la kuwa la Kristo na kushika amri za Mungu ikiwemo ya Sabato. Kwa hivyo Roma ya Kaisari ikaenda kusikiza wale ambao already walikuwa ni opposite
Yeah.
Christianity, walikuwa wameacha agano takatifu.
Takatifu.
Unaona sasa kukawa na uhusiano kati ya serikali ambayo imeasi, imeua watu wa Mungu, imeua kanisa, na kanisa la Roma ambalo tayari limeondokea Ukristo wa kweli.
Msingi. Wa kweli.
Sasa hapa kukakuwa na muunganiko wa wawili wabaya. Huyu ni mbaya, serikali ilikuwa ni mbaya, ilikuwa inaua, imetesa Wakristo, na kanisa ambalo pia lilikuwa limeondokea msingi.
Msingi.
Unafikiri huo muunganiko utakuwa mzuri? Si utakuwa mbaya sana. Watu wawili wabaya wakija pamoja watatengeneza nini?
Ubaya kabisa.
Watatengeneza utawala ambao pia ni mkatili zaidi. Na sasa wakati Jezebel akiwa mtu mbaya, mwanamke kahaba alishikana na Ahabu akiwa bado ni mtu mkatili, unafikiri walikuwa namna gani? Ilikuwa ni muunganiko mbaya sana.
No,
Na sasa kati ya Ahabu na Jezebel, nani alikuwa anaongoza mwingine? Soma kitabu cha Jezebel ndiye alikuwa na drive Ahab. Jezebel ndiye alikuwa na drive Ahab. Hiyo soma kitabu cha First Kings, Second Kings, First Kings chapter 21 verse 25. First Kings chapter 21 verse 25.
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu
Hakukuwa na mtu kama Ahabu mfalme
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana,
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana,
ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
ambaye Yezebeli mkewe alifanya nini?
Alimchochea.
Alimchochea. Kwa hivyo sasa state power during the Dark Ages ilikuwa inachochewa na nani?
Kanisa la Katoliki.
Kanisa la Kirumi. Na kuna wakati hata Jezebel aliandika barua lakini akaweka signature ya mfalme.
Ya mfalme. Ya.
Sasa hiyo state law ilikuwa inaonekana imetoka kwa state, lakini imetoka kwa Jezebel.
mfalme Jezebel.
Hii ilifanyika wakati wa Nabothi.
Ya, ndio auwe Nabothi.
Nabothi, ukisoma hiyo First Kings chapter 21,
First King verse
soma verse 8.
Yeah, verse 8 nasema basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu.
Akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Huyu ni Jezebel. Jezebel alikuwa mwanamke mbaya sana. Akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu,
Ahabu, akazitia muhuri yake,
akazitia muhuri ya Ahabu.
akazipeleka zile nyaraka kwa wazee
Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee
na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi.
Yeah. Unaona, kwa hivyo kuna laws zilikuwa zinatoka kwa church lakini zinaletwa through the state.
The state,
Sasa nyinyi mnaona hii ni sheria ya state na kumbe imetoka kwa church, kwa apostate church.
kwa church,
Na sasa when we obey that law, unakuwa sasa una obey the church bila
kujua.
Kujua. Na tunao hawa walimuua Naboth, walikuja wakamuua, wakampiga Na huyu Jezebel pia aliwekelea Naboth uongo, akasema kwamba huyu amemkufuru Mungu na mfalme.
Na mawe. Yeah.
Na akaambia watu wafast. Unaona mtu ambaye, kwa hivyo watu ambao anaweza ambia watu wafunge. Hebu soma hiyo basi usikie. Aliambia watu
Wafunge. Ni verse
Soma hiyo hapo verse 9 kuteremka. Hiyo hiyo 21.
Akasema, akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga.
Pigeni mbiu watu kufunga. Si unaona mtu ambaye anakuwa religious. Mwanamke anaitisha hata fasting. Alafu
Mkamweke Nabothi juu juu mbele ya watu. Ati mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamstaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe.
Unasikia?
Yani,
Huyu anaitisha hata fasting.
Na anaweka
Sisi tunaamini, watu wengi wanafikiri kwamba watu wote wanapofast msidhani ya kwamba ni Mungu wanaenda kutafuta msaada wa Mungu.
Na hiyo that's true.
Hata kwa shetani kuna kufunga. Mna habari ya kwamba ukienda kwa shetani saa nyingine inabidi ufunge. Hata wale ambao wanaenda kuzimu kwa shetani kule chini ya bahari, saa nyingine unahitajika kufunga 3 days na kuoga kila siku ili uende kukutana na shetani. Mnasikia vitu kama hizo? Tulisikia hizo na kina Kanyerere. Sio mifungo yote ya Mungu. Sasa kuna watu wanaenda kuombea kwa cave wamefunga, lakini sio Mungu anaenda kutafuta. Dini za uongo ziko na mambo ya kufunga sana. Kwa hivyo hata hiyo ya Mackenzie ilitokana na hizo tu. Sio mifungo yote inakuwa ya Mungu. Shetani amecounterfeit kila kitu. Shetani hakuna watu ambao wanadhamini mambo ya maombi kama kanisa la Rumi. Kuna watu wanaonekana wakiwa waombaji kama wale.
Hakuna.
Kwa hivyo msidanganyike na hiyo, hii itadanganya dunia. Dunia inakuja kudanganywa na hii counterfeit
Christianity.
Christianity. Na hata pia Waprotestanti wameanza kuingia katika hizo vitu za mifugo ambayo hata Wayahudi walikuwa wanafuga. Kuna wakati Wayahudi walifuga wakasema hatutakula mpaka tumshike Paulo.
Paulo.
Mliwahi soma hiyo? Mliwahi soma hiyo? Kwa hivyo tusidanganyike na hii. Kwa in point ni kwamba hii ambayo ni huyu ndiye huyu bado ambaye sasa alitawala Ulaya, akatawala Ulaya kipindi cha the Dark Ages 538 mpaka 1798, na wakati wa mwisho atakuja kutawala sasa ulimwengu wote. Malizia, soma hiyo tukienda tukimalizia Ufunuo 17:18, tusikie vile atakuja kutawala ulimwengu wote wakati wa mwisho.
Naam. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa Wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Kwa hivyo this is now the Vatican City, headquarter ya the Roman Catholic Church worldwide, ambayo inaendesha the kingdoms of the earth.
Earth.
Alafu sasa huyu akiendesha huyu, ibada ambayo inatokana inaitwa ibada ya Baali. Ibada ya Baali ni ibada gani?
Bali ya
Ibada ya Baali, ibada ya Baali, ibada ya Baali. Katika ibada ya Baali walikuwa wanabusu sanamu ya Baali. Walikuwa wanabusu, walikuwa wana kiss Baal. Hebu soma hiyo, tuishikanishe tu tumalize pamoja badala ya kuiacha juu juu. Walikuwa na kiss the image of Baal. Soma kwa nimeiandika, soma wapi? Niliandika wapi?
Inasemaje?
Walikuwa na busu pete ya sanamu ya Baali.
Iko katika Biblia.
Iko
Oh, ati walikuwa na busu pete, walikuwa na busu pete ya
hata Romans iko ya
pete inaitwaje na Kiswahili na Kizungu?
ring.
Yeah, ring of Baal.
Soma First Kings chapter 19 verse 18.
Oh, umeiona? Ndio nilikuwa nataka nikuulizie kwa
First Kings chapter 19 verse 18.
First Kings chapter 18 verse 19.
19 verse 18.
19 18. First King 19 18. Ya, nasema pamoja na hayo
Nimejisazia
nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali,
watu 7,000, kila goti lisilomuinamia Baali,
kila kinywa kisichobusu.
kila kinywa kisipo busu. Kwa hivyo walikuwa na busu.
Yeah. Ya Kizungu ndio inasema vizuri. At yet I have left me 7,000 in Israel, all the knees which have not bowed unto Baal, and even mouth which hath not kissed him.
Sasa hebu soma hiyo Romans chapter 11 verse 4.
Inasema lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baal.
Ati amejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
Baali. Ya.
Endelea.
Aya, basi ni vivi hivi wakati no, inasema but what saith the answer of God unto him?
Hebu soma Kiingereza pia.
I have served to myself 7,000 men who have not bowed the knee to the image of Baal.
Kwa hivyo point ni hii. Wakati Jezebel, Ahab alioa Jezebel, kulikuja ibada ya
Baali
ambayo walikuwa na inamia Baali na kuibusu Baali.
na kuibusu.
Sasa hii Baali ni ishara ya sun worship.
Oh, sun worship.
Sun worship.
Na unaweza soma hiyo katika kitabu cha Proverbs, sorry, Job chapter 31
Job chapter 31
verse 26 hapo.
verse 26 nasema, kama nilitazama jua
Anasema kama nilitazama jua lilipoangaza au mwezi
lilipoangaza au mwezi ukiendelea katika kung'aa.
ukiendelea katika kung'aa.
Yeah.
Endelea.
27. Na moyo wangu umeshawishwa kwa siri, na midomo yangu imeubusu mkono wangu.
Moyo wangu ungeshawishwa kwa siri, Midomo yangu imebusu.
Mkono wangu.
Kwa hivyo ring ilikuwa wanabusu ring.
Oh, ring.
Watu viongozi wa dini wanapoenda mbele ya Pope wanafanyaje? Majority yao hata Wakatoliki wengi wanabusu nini? Ring ya Pope, pete ya Pope.
Oh.
Wakati Pope alikuja hapa Kenya, nani mnakumbuka aliweza kubusu pete yake? Moody Awori. Na Moody Awori unajua ni mmoja wale ambao wametokea wazi kusema wao ni Freemason. Yeah. Kwa hivyo hiyo iko na umana, ni external sign ya kile ambacho kinafanyika. Hiyo kubusu ring, hata dictionary zinasema kubusu ring is to give respect or reverence to someone, to express servitude to someone. Yani ni kuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa mtu fulani.
Mtu fulani.
Na unakubali kwamba sasa yeye ndiye bwana wako, wewe ni mtumishi wake. Kwa hivyo unapoona wafalme wa dunia wakibusu, ni kuonyesha kwamba sasa wao ni servant wa nani? Wa huyu. Na pia ring ilikuwa inatumikaje wakati mwingine katika kipindi cha Esther kuweka the seal.
Seal, yeah.
Ukisoma ile Esther 8 verse 8, utafuta usome, utasikia alikuwa anaweka seal akitumia ring.
Ring.
Kwa mnafikiri ni kitu gani sasa wafalme wa dunia wanakuja kuweka? Ibada gani? Ibada ya Jumapili. Sababu Sabato ndio muhuri ya Mungu. Na alama mnyama itakuwa ni sheria ya Jumapili. Ya, kwa hivyo matokeo ya huyu kutawala, huyu mnyama, huyu mwanamke kutawala makanisa yote, dini zote na serikali zote duniani. Sasa dini zingine na serikali duniani watashikana waweke the mark of the beast, itakuwa ni counterfeit saba, sababu ring inatumika kuweka nini?
Saba.
The seal. Kwa hivyo katika theology hatujakosea vile tumekuwa tukifundisha kwamba the mark of the beast hapa italazimishana na huyu Ahab wakati wa mwisho America, Protestant America, itakuwa ni mark of the beast ambayo sasa ili tushinde hiyo itabidi tuwe watakatifu.
Takatifu.
Pia kitu kingine ambacho huyu alifanya, huyu aliweza kuwa ndiye analisha manabii
Wote.
wote. Manabii wa Mungu walianza kulishwa na Jezebel, walikuwa wanakulia katika meza ya Jezebel, na pia akatafuta kuwaangamiza nabii wa Mungu wa kweli. So aliinua manabii wa uongo na akawalisha katika meza yake. Kwa hivyo hiyo imeandikwa katika hiyo First Kings chapter 18, 18 verse 19. Kuna manabii walikuwa wanalishwa na Jezebel. Kwa sasa inamaanisha hivi, huyu ndiye analisha dunia.
Yeah.
Huyu ameanzisha
Dunia.
organizations ambazo ni za kule kusaidia dunia.
Dunia.
Ni organization kama gani moja mnajua ambayo ina fund the whole world?
Ni UN.
Yeah, ingine World Bank,
World Bank, yeah.
IMF.
IMF.
Ziko wapi hizo headquarter? USA.
Na sasa ni mwanasiasa gani Kenya ameacha kazi ya World Bank ya kuja kugombea kiti cha urais?
Matiang'i.
Matiang'i ambaye ana profesa kwa Seventh Day Adventist. Mnaona kuna uwezekano mkubwa Matiang'i apewe ile kiti, lakini nani amemtengeneza? Mnaona vile mnatengenezewa hawa.
Ni papasi.
Na watu wengi wanaheshimu Matiang'i na wanasema anaweza saidia Kenya apigane na corruption. Si majority wako tayari? Kwa hivyo kwa kweli tunaishi huenda wakati wa mwisho viongozi ambao watakuwa wanajiita wa Sabato ndio watatumika kupitisha sheria ya Jumapili.
Na Jumapili.
Yeah. Kwa hivyo hatuko mbali na wakati wa mwisho. Hatuko mbali. Mkumbuke Yesu aliuawa na akina nani?
Wayahudi.
Mika chapter 7 nasemaje? Na 13, Zakaria chapter 13 verse 6. Wale wa nyumba ya
Zakaria chapter 13 verse 6.
inasemaje kuhusu wale wa nyumba?
Itasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Nyumba ya rafiki za? Mnafikiri nani watawatesa wakati wa mwisho?
Wayahudi ni wa Sabato.
Yeah. Tujihadhari sana. Kipindi mnapoona marais wengi wanakuja, marais wa Sabato, Zambia kuna rais ambaye anaenda Vatican wakati mwingi. Jamaica ni rais wa huko ni Msabato. Kenya inawezekana kuwe na rais Msabato. Msiwe mnasherehekea. Sasa ni wakati wa kufanya nini? Kuomba na kukesha.
Kweli.
Kwa Mungu asaidie sana. Acha tumalizie hapo na bila mwisho. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante kwa kutukumbusha unabii ya kwamba bado unatuita tuhubiri ujumbe kwa tatu, wakati ambapo upapa unakuja kutawala ulimwengu tena, na tayari unatawala serikali za dunia na dini zote, na pia unatawala hata masuala ya uchumi. Tusaidie tunapoona ulimwengu ukiendeshwa na upapa. Baba, tusaidie tuweze kuja kwa Kristo mapema na kumkubali Kristo awe Mwokozi na Bwana na kiongozi wetu, awe anatulisha. Hatutaki kulishwa na Jezebel, hatutaki kukula katika meza ya Jezebel, bali tunaomba utusaidie tuweze kuwa unatulisha. Utusaidie, tupe nguvu ya kufunua ujumbe wa malaika watatu kule nje wakati wa mwisho. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.